Wanaendekeza zina, wengine wanafika mbali mpaka kwenda kutoa mimba, kuwaua watoto waliowazaa. Hey, wewe ambaye tayari una dhambi ya zina, unaingiza na dhambi ya kuua. Wewe mwanamama, wewe mwanamke unayetoa mimba, hauna tofauti na mtu aliyemnyonga mtu akafa. Wewe mwanamama unayetoa mimba, hauna tofauti na mtu aliyeweka sumu akamuua. Na siku ya Kiyama watoto hao wataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, biayi dhambi kutilat, kwa dhambi gani ninyi mlioifanya mpaka mkauawa? Kwa kuhofia ufakiri, kwa kuhofia ufukara, mnakwenda kuwaua watoto. Kwa kuhofia aibu katika jamii, uko tayari ukadhalilike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi ufiche aibu yako mbele ya wanadamu. Wewe mama yangu, dada yangu, wewe baba yangu, kaka yangu, tukumbuke kaburi halina msamaha. Maisha magumu yanaanzia barzakh. Kumbuka alipokufa Fatima binti Rasulillah, jeneza lake linabebwa na watu wanne. Anabeba Ali mume wake, anabeba Abu Dharri, wanabeba watoto wake Hasani na Huseini. Wanafika kabulini ndani ya